Huyu dada anaitwa Juni, ni mchapakazi ile kinoma noma. Hapa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, lakini anaye mpenzi wake ambaye anaitwa Tony. Yeye kalala tu kitandani, anashinda ndani kwa sababu bado hajapata kazi, japokuwa amegraduate chuo kikuu. Na hapa anamwachia shilingi 3,000 na kumwambia chakula kingine kipo kwenye friji. Tony analalamika pesa aliyoachiwa ni ndogo sana, lakini pia amechoka kula chakula cha kwenye friji kila siku, anahitaji ale chakula cha moto. Anamwagiza mpenzi wake Juni ataporudi kutoka kazini basi aje na chakula cha moto, lakini pia asisahau kupita supermarket kumletea mahitaji yake ambayo anayapenda. Juni anamwambia sina pesa, lakini nitaangalia nitachopata nikitoka kazini. Jioni Juni anarudi kutoka kazini, amechoka ile kinoma noma. Anaamua kukaa kwenye kiti na kuanza kuvua viatu vyake. Mpenzi wake Tony anatoka na kumsalimia, na baada ya salamu anachukua mfuko ambao amekuja naye mpenzi wake Juni na kuweza kukagua. Baada ya kuingiza mkono anatoa, anakutana na toilet paper, anashangaa huku anamwangalia mpenzi wake Juni, lakini pia anarudi anaingiza mkono tena anakutana na pads. Tony anamlaumu mpenzi wake kwa nini hajamletea vile ambavyo amemwagiza. Juni anamwambia hakuwa na hela ya kutosha, hivyo ameamua kuchukua vitu vya muhimu sana. Mpenzi wake Tony analalamika ile mbaya, anamwambia kwa hiyo toilet paper unaona ya muhimu ambayo unaweza kutumia maji tu, lakini pia pads pia unaona ya muhimu ambayo unaweza kutumia hata vitambaa tu kwa ajili kuizuia hiyo hali. Tony akawa analalamika kwamba mpenzi wake ampendi na amsikilizi. Juni akamwambia wewe ni mpenzi wangu, lakini pia kwa nini usitafute kazi? Tony baada ya kuambia hivyo akawaka zaidi, akaona kama anadharauliwa, hivyo akawasha moto. Kwa kuwa Juni anampenda sana Tony, akaamua kutoka na kwenda supermarket. Wakati anaingia supermarket, anaingia huku akiwa anawaza kwa nini mpenzi wake ni mtu wa kulala tu nyumbani, hataki kufanya kazi, na cheti kakiweka tu chini ya godoro. Wakati anatembea, bahati mbaya akajikwaa. Huyu mwamba anaitwa David Roland, ni mtu maarufu, lakini pia ni mgombea ubunge katika jimbo la Olaka. Kwa kuwa David maarufu, kuna mtu akawa anamchukua video. David akawa anamwangalia Jenny na baadaye kumweka sawa. Jenny akamwomba msamaha, akawa anaondoka. David akamshika na kumwongelesha mawili matatu na kumwambia anatakiwa awe makini sana, lakini David anaonekana kama kavutiwa sana na Jenny. Wakati Jenny anaondoka, David akawa anamwangalia tu. Aliporudi nyumbani, Anthony kumwona na vifurushi mpenzi wake, akawa anafurahia na kumsifia kwamba yeye ndio mwanamke wa pekee na wa dhati ambaye anampenda katika maisha yake yote. Akawa anaenjoy, anafurahi, basi maisha yao ndio yanakuwa ya hivyo. Wakati wanazungumza, Tony akamuuliza, je, hakuna mtu yoyote aliyekushika? Juni kwa kuwa ni mkweli akamweleza kwamba bahati mbaya alitaka kudondoka, kuna mtu akamshika. Akamuuliza, je, ulimpatia namba ya simu? Akamwambia kuweza kumpatia namba ya simu kwa sababu anajitambua. Wakati Juni anataka kuingia ndani akamwambia, lakini mpenzi, toka asubuhi nahisi hujaoga, kwa nini usingeenda kuoga kwanza? Tony akamaindi kwa nini anamwelekeza majukumu yake ya kuoga. Juni kwa upendo akamwomba msamaha na kuingia ndani. Na nchini Nigeria kuna mtangazaji maarufu anajulikana kwa jina la Jiji. Yeye akawa anatoa orodha ya wagombea ambao wana ushindani mkubwa katika kinyang'anyiro cha jimbo la Okara. Akamtaja wa kwanza ambaye ni Chief Omeka Obi, wa pili anaitwa Alhaj Bashiru na wa mwisho ni David Roland. Akawa anamsifia kwamba ni mtu ambaye ana mvuto katika jamii, lakini pia muonekano wake ni mzuri, misiri ya Fally Ipupa kutoka nchini Kongo. Lakini stori kubwa ambayo amekuja nao ni baada ya kuonekana yupo supermarket na binti ambaye hajulikani ni nani, na katika kampeni zake alisema yeye yuko single. Watu wanataka kumjua huyo binti ni nani, na akawaahidi kwamba ataendelea kufanya uchunguzi ili aweze kujua binti ni nani na kama wana uhusiano wameanza lini. Akaambia kaa stay tuned, aje awaletee umbea mwingine kama Mange Kimambi. Asubuhi Tony yupo kitandani na simu yake, anaona video ya mpenzi wake na trend. Juni anajiandaa kwenda kazini, anashangaa mpenzi wake anamwangalia, anamuuliza kuna nini kimetokea. Tony anampatia simu ili aangalie mwenyewe. Baada ya kuangalia, anagundua ni yeye yupo na David Roland katika supermarket. Anaamua kukaa chini na kumwelezea kwamba ni kweli ilitokea hivyo, lakini hakujua kwamba kuna mtu amemchukua video na hakuwa na nia yoyote ya kumficha, yeye bado anampenda. Tony akawa analalamika kwamba ana wivu sana na Juni. Juni akamwambia usiwe na wasiwasi kwa sababu anampenda sana. Baada ya kulalamika sana, Tony akamwambia lakini pia nina shida ya 150,000, kama utanipatia itapendeza zaidi. Kwa kuwa Juni anampenda sana, Tony akamwambia kwa sasa sina hela, lakini nitajaribu kuongea na bosi wangu aweze kunipatia hiyo pesa ambayo atanikata mwisho wa mwezi. Akamwambia usijali na kupenda, na kuamua kwenda zake kazini. Huku nyumbani kwa David Roland, wasaidizi wake wanamwambia video imetrendi sana mtandaoni ya wewe na huyu binti. Titi akawa anamwambia video yako imetrendi Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na sehemu zingine zote za mitandao ya kijamii, na watu wengi wanataka kujua huyu ni nani na kama mna mahusiano naye. Lakini Titi pia akamwambia huyu anafanya kazi kwenye kampuni fulani, jina Lake anaitwa Juni na kule anafanya kama mtu wa mapokezi, lakini pia akamtajia paka anapoishi. Kole akawa anamshawishi David awe na mahusiano na huyu binti kwa sababu watu wengi wamevutika kumuona huyu binti na wamependa kapo yenu. Nadhani hii itakuwa chachu ambayo itakupelekea wewe kama utakuwa na mahusiano na huyu binti, itakuongezea wapiga kula na kwako itakuwa rahisi kuweza kuwapika washindani wako. Kama itawezekana, ni bora waingie mkataba na huyu binti kwa ajili ya kupretend kama mchumba wake, na kampeni zitapoisha atachana naye kwa sababu atakuwa tayari ameshakuwa mbunge wa jimbo la Ocala. David akawa kama hataki kuingia kwenye mchakato huo, lakini wakamwambia ukikataa kuingia katika mchakato huu wa kupretend, watu watakuchukulia kama wewe ni malaya unaotumia wasichana na kuwaacha, na hiyo itakupunguzia credit ya wewe kuweza kushinda uchaguzi katika jimbo la Ocala. David hakuwa na jinsi, ikabidi akubali tu. Wakati Junior anarudi akamtumia 150,000 mpenzi wake Tony. Tony akafurahi ile kinoma noma. Mara baada ya muda mpenzi wake Juni naye akawa anaingia, akamshukuru, akafurahi sana kuona kwamba mpenzi wake anamjali ile kinoma noma. Katika mazungumzo hapa na pale, Juni akaendelea kumsisitiza Tony, inabidi utafute kazi ili tuweze kusaidiana katika hii nyumba kuliko kuendelea kulala asubuhi mpaka jioni. Tony akakasirika, akawaka, au kwa sababu amempatia 150,000 ndo anataka kumnyanyasa. Kwa kuwa Juni anampenda sana mpenzi wake, ikabidi amwombe msamaha tu. Kumbe mpenzi wake Tony alikuwa anamsaliti. Baada ya Juni kuondoka, akamwita mpenzi wake Samara nyumbani kwake, wakanunua vinywaji, wakawa wanaenjoy. Samara akamwambia kwamba anahitaji ile pesa ambayo alimwahidi kwamba atampatia. Tony akachukua simu yake na kumtumia shilingi 100,000 mpenzi wake Samara, wakawa wanaenjoy, wanafurahia mapenzi bila kujua Juni anadanganywa na Tony. Baadaye Juni anarudi, anashangaa vinywaji vimetapakaa kila sehemu na aina tofauti tofauti. Akamuuliza vipi, kulikuwa na mgeni hapa? Tony akamind kwamba unanipangia hata vya kunywa, hela yako pia unanipangia. Lakini pia Juni akamuuliza nionyeshe vitu ulivyonunua. Tony akazidi kumind, ina maana unataka nikuelezee chochote ambacho nilichonunua? Juni kuona mpenzi wake amemind, ikabidi amwombe msamaha. Mara mlango wao ukagongwa, wakawa wanajiuliza, je, kuna mtu yoyote ambaye alitegemea kuwa na mgeni mule ndani? Hakuna mtu. Tony ikabidi awaambie tu waingie, kumbe alikuwa Kole na David. Walipoingia ndani, Kole akamwambia kuna dili ambayo tunataka kufanya kwa sababu ya kile ambacho kimetokea supermarket. Watu wengi wanaamini kwamba yeye na Juni wapo katika mahusiano, hivyo angependa wa pretend kwamba wao ni wapenzi mpaka pale uchaguzi utakapoisha, na wakatoa ofa ya milioni 10. Tony kona vile akashangaa, lakini pia akamwambia mpenzi wangu hahitaji kuwa na ofa ya milioni 10, akamwambia asimame. Juni akawa kama apende, anaona kama Tony anataka kumuuza kwa David, akasimama kwa kuwa anampenda, akamtia, akasimama akamwambia hebu geuka ili wakuone thamani yako na hela walioitaja. Juni akageuka na kweli Juni kabarikiwa, ukimtazama anavutia. Tony akakataa ile hela milioni 10, akamwambia anatakiwa muongeze zaidi. Kole akasema basi tutawapatia milioni 25. Tony akakubali, lakini katika mkataba anaosema ni kwamba wataweza kuishi kama wapenzi, hata ikitokea pale atahitaji apatiwe kisi, itabidi afanye hivyo. Tony akawaka tena akasema haiwezekani, ani umkisi mpenzi wangu kwa milioni 25 tu, haiwezekani. Juni akawa hajapenda, anamwangalia tu mpenzi wake jinsi anavyotaka kumuuza, anaona kama ana utu, ana mapenzi. David akawa anamwangalia Juni, Juni anaonekana kama hajakubaliana na mpango wa mpenzi wake Tony. Kole akamwambia basi tutakupatia milioni 30. Tony akakubali, na kuhusu Juni akamwambia haina shida, akashakubali huyu. Akawachia mkataba ili wausome vizuri ili kesho waweze kuingia mkataba. Juni akawa anamlalamikia mpenzi wake kwa nini ana utu, ameamua kuchagua pesa kuliko mapenzi. Tony akamwambia maisha tunayoishi ni magumu sana, tukiweza kuichukua hii pesa itatubadilisha maisha yetu, tutashindwa kulala kwenye chumba hiki kidogo, tutaweza kupanga apartment. Lakini Juni akuwa anahitaji, alichokuwa anamhitaji ni yeye tu Tony. Tony baada ya kuona vile kama Juni akubaliane naye, alikuwa na pete akaichukua akapiga magoti na kumwomba kama yuko tayari kuolewa na Tony. Kwa kuwa Juni anampenda sana Tony, akasema anakubali kuolewa naye na akakubali kuvishwa pete na akakubali kuingia mkataba wa kuigiza kwamba yeye na David ni wapenzi, lakini kumbe sio. Kesho yake asubuhi wakaenda paka kwa David kwa ajili ya kupiga mkataba ili waweze kuingia dili la milioni 30. Lakini Juni anaonekana kama hajapendezwa, lakini Tony anaonekana kama anamforce ili mradi tu apate pesa ili waweze kuzitumia hizo pesa. David akimwangalia Juni anaona kabisa Juni hayuko tayari, ila mpenzi wake Tony anamlazimisha. Lakini mwisho wa siku Tony akambembeleza mpenzi wake, ikabidi Juni asaini kuingia mkataba wa kuigiza wapenzi kati yeye na David. Tony baada ya kuingiziwa pesa akafurahi, akaruka ile kinoma noma, haamini kama kweli pesa anaingiziwa. Tony akamkabidhi Juni kwa David ili waendelee na maigizo yake na kuamua kuondoka, lakini pia akamvua pete kwenye kidole ili asije akaonekana kama ameshaolewa. Tony akaondoka zake akimwacha Juni hana raha, hajapenda kitu ambacho Tony ameamua kukifanya. Tita akamfuata Juni na kuweza kumpa maelekezo jinsi gani ambavyo wataweza kuishi, aweze kubadilisha nguo aonekane wapo sawa na David, lakini pia Akamsihi kwamba sio kwamba nguo zake sio nzuri, ila itabidi tu abadilike. Akampa maelekezo yote ambayo yataanza kufanyika kuanzia kesho. Baada ya Tony kupata pesa, akampigia mpenzi wake Samara na kumwambia njoo tuje kula maisha, mfuko ushanona. Wakati wanajadili, David na wasaidizi wake wakashangaa kuona Juni alivyopendeza. Amependeza, ameng'aa ile kinoma noma, anavutia, ni msichana ambaye amebadilika baada ya kuvaa nguo za red red. David akanyanyuka na kumsogelea na kumwangalia kwa ukaribu, maana amini uzuri anaouona mbele yake. Akasogeza mkono ili waweze kutoka date, lakini bado Juni anaonekana kama bado hana raha. Ikabidi David atangulie ili Juni amfuate nyuma. Titi na Kole walifurahi sana kuona kama walaendana David na Juni. David na Juni wakaongozana mpaka hoteli moja ya kifahari nzuri sana ambayo hata ukikanyaga ngazi tu taa zinawaka zikukaribisha karibu. Wakapanda mpaka juu. Juni akawa hana raha, lakini David akamwambia inabidi utabasamu, kumbuka huu ni mkataba. Juni ikabidi aanze kutabasamu. Wakatafuta meza nzuri wakakaa, wakaagiza chakula na vinywaji, wakawa wanakula. Kwa kuwa David ni maarufu na mgombea ubunge wa jimbo la Okala, akaona kuna mapapalazi, akamwambia Juni inabidi utabasamu, kuna mapapalazi wanatuangalia. Juni akatabasamu, wakawa wanaongea, lakini Juni bado akanuna. David akachukua kijiko cha chakula na kuweza kumlisha Juni. Wakati huo kameramani akawa anachukua picha na simu yake. Baadaye David akamshika kidevu Juni. Juni akawa na surprise, mara ghafla akashtuka. Wakawa wanaendelea kunywa, wakachukua glasi na kugonga cheers. Mchezo wa hotelini ukawa umeshakwisha. Kesho yake akatrendi mtandaoni, mtangazaji Jiji maarufu nchini Nigeria akawasifia ni moja ya kapo ambao ni nzuri sana na anaamini itafika mbali kwa sababu amependeza sana, huku Fally Ipupa, huku Juni, oh my gosh, ni hatari ile kinoma noma. Huku Juni ana huzuni, kwa nini mpenzi wake toka apate pesa ampigii simu wala mtumi message, na hata Juni akiamua kumpigia simu au kumtumia message simu zake hazijibiwi. Akampigia tena simu, Tony yupo na Samara wanakula bata tu, simu ikawa na hita, lakini Tony akawa haipokei. Alichofanya akaamua kuizima. Alipopiga tena simu Juni akaambia simu uliopiga imezimwa, jaribu tena baadaye. Juni akawa anaumia sana, anataka hata kulia. Ile pete aliyomvisha Juni, Tony akamvisha Samara na kumwambia wewe ndio mpenzi wangu ambaye nataka tufunge nawe ndoa. Yule alikuwa kama takataka, lakini wewe ndio kila kitu. Ina maana Tony na Samara wamekutana wote, wapenda pombe, wapenda bata, ni mwendo wa kuenjoy tu. Juni ikabidi amtumie voice note huku akiwa analia, akamwambia kama alimkosea popote pale amsamehe, maana anaumia sana moyo na yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa na lengo la kuishi naye maisha yake yote. Titi na Kole wakawa wanamwambia David jinsi video yao ilivyo trendi imeongeza followers wengi zaidi, na watu wana comment na kusema huyu ndio anafaa kuwa first lady wa jimbo la Okala. Titi akamshauri waweze kuwatembelea watu kama vile sokoni, hospitali, kwenye mashule na sehemu mbalimbali ili kuonyesha ukaribu na wananchi. Hiyo inaweza kuwapatia nguvu ya kuweza kupata kura zaidi. Siku inayofuata akaenda photoshoot, akawa anapiga picha za watu kama wawili ambao wanapendana. Juni akawa analazimishwa tabasamu, lakini bado yeye akili yake inamuwaza Tony, mtu ambaye alimthamini sana na aamini kama kweli ameamua kumwacha. Wakawa wanapiga picha, lakini Juni hana raha. Juni akaamua kutoka na kwenda kusimama peke yake. David akagundua hilo, akamfata na kujaribu kuongea naye. Mwisho wa siku akamwambia kwamba yeye anajua Tony alipo na akamwahidi kwamba atampeleka akaonane na Tony. Juni kusikia vile akafurahi sana, akamkumbatia David kwa nguvu kwa msaada ambao anataka kumpatia wakaonana na mpenzi wake Tony, maana haelewi toka apatiwe pesa hawajawahi kuzungumza wala kutumiana message, haelewi ni nini kinaendelea. David akampeleka Juni mpaka ambapo ataweza kuonana na mpenzi wake Tony. Wakakaa kwenye gari wakiwa wanamsubiri. Bahati nzuri Tony akawa anatoka nje ya klabu, akawa anaenjoy, amevimba, anang'ara, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari yake. Juni naye akashuka, alipoingia kwenye gari naye akaingia. Tony akastuka. Juni akawa analalamika kwa nini apokei simu wala kumtumia message, ni kitu gani kinaendelea? Tony akamdanganya kwamba ameamua kukaa mbali na yeye ili isiweze kutokea jambo lolote ambalo litaleta confusion kati yake na David, hivyo bado wapo pamoja, wala asiwe na wasiwasi. Juni baada ya kuambiwa hivyo, kidogo moyo wake ukaanza kuwa na furaha kwamba yeye na Tony wataenda kuwa pamoja. Kumbe Tony alikuwa anamdanganya, yeye anakula bata tu. Baada ya Juni kurudi kwenye gari, basi wakaamua kuondoka zao. Baada ya siku kadhaa mbele, wakawa wanafanya mazoezi. Baada ya kukimbia kwa muda mrefu, wakawa wanatembea. Wakati wanatembea, kumbe kuna mapapalazi, unajua huyu ni mtu maarufu, akawa anachukua video. David baada ya kumwona Juni Juni kaboleka, ikabidi akawa anajaribu kumchekesha lakini ikawa ngumu. Akampa plani moja kwamba wakimbie, atakayekuwa wa kwanza kufika nyumbani atampatia pesa. Akamtajia 100,000, Juni akuhitaji 200,000, 300,000, lakini alipotaja 1,000,000 Juni akafurahi na kutabasamu na kuanza kukimbia. Wakawa kama wapenzi hivi. Wakiwa mezani wanakula, David akawaambia nia yake ya dhati ya kuweza kuwahudumia wananchi wa Ocala kwamba atatoa ajira, lakini pia atahakikisha miundombinu inakaa sawa, elimu inatolewa nzuri, uwajibikaji, lakini umuhimu wa kila mmoja kujua majukumu yake. David akazungumza mengi sana mpaka ikamfanya Juni kuvutiwa na nia ya dhati aliyokuwa nayo David katika kugombea ubunge wa jimbo la Ocala. Juni akamuunga mkono na wote kwa pamoja wakagonga cheers kuonyesha kwamba wapo pamoja na watahakikisha David anaingia madarakani. Kesho asubuhi ikaja story ya Isabella ambaye alikuwa mpenzi wake David miaka kadhaa iliyopita. Akasema kwamba ana mtoto ambaye amezaa na David, lakini David haonyeshi ushirikiano na amemkataa mtoto. Jiji alipotoa habari hiyo akasema lazima mtafute David ili kujua upande wa pili na yeye anasemaje, kwamba mtoto ni wa kwake au sio wa kwake, na kama wa kwake kwa nini afanye vile. David akawa haelewi na kusema kuwa mtoto sio wa kwake, aliachana naye miaka 400 iliyopita. Titi akamwomba Juni amsaidie David kukanusha taarifa hizo ili asije kupoteza ubunge, kwa sababu amefika hatua nzuri sana na hiyo huenda ikaharibu mbio zake za kugombania ubunge katika jimbo la Ocala. Juni kwa upole akamfuata paka alipo David, akamsogelea taratibu na kumuuliza, je, ni kweli mtoto ni wa kwake? David akamwambia ukweli Juni kwamba mtoto sio wa kwake. Upande wa pili, Titi na Kole wakawa wanasubiria jibu la Juni kama atakubali kumsapoti David. Wakawa wanamsikiliza. David akamjibu hapana, hata yeye ameshangaa kama yeye alivyoshangaa. Juni kwa upendo akakubali kumsaidia David. Titi na Kole wakafurahi sana kusikia Juni amekubali kumsaidia David. Juni kwa upendo akalala kwenye kifua cha David kuonyesha kwamba wapo pamoja. Titi na Kole wakawa wanampa script Juni ili aweze kumtetea David, lakini Juni akamwambia sihitaji script, nitatoa tu maneno yangu kutoka kichwani. Titi na Kole wakawa na wasiwasi, wakamwambia action. Juni akajitambulisha na kusema yeye hawezi kukaa na uongo, siku zote anaishi na ukweli. Akamshika mkono David na kusema David ni kiongozi mzuri sana na moyo mzuri na ana nia dhati ya kuweza kuleta maendeleo katika jamii, na binadamu sio mkamilifu. Kama itakuwa ni kweli mtoto wa Isabella ni wa kwake, yeye atamruhusu amchukue mtoto baada ya kupima DNA na kuthibitisha kwamba ni mtoto ni wa kwake, ataweza kumlea kwa sababu ni damu yake. Lakini pia yeye ni kiongozi ambaye hawezi kutelekeza wananchi wake wala watu wake wa karibu. Lakini pia anaamini kama David atapata uongozi atatekeleza yale yote aliyoahidi, kwa sababu ni mtu mwenye nia ya dhati na anazungumza kutoka moyoni, na kuwashukuru watazamaji. Titi na Kole wakashangaa. David akawa amini anamwangalia tu Juni kama kweli ni yeye ambaye ameweza kuongea maneno yale bila kutumia script. Habari ikaenda viral sana na ikamsafisha David. Akiwa nyumbani anashangaa video katumiwa na mpenzi wake akimwagia pesa Samira wakienjoy mapenzi. Juni akaumia sana, hakutegemea kama kweli Tony anaweza kumfanyia vile. Akiwa kwenye swimming pool akiwa na majonzi anawaza. David akaja akamuuliza kwa nini amemtetea. Akamwambia wananchi wa jimbo lake wanastahili kuwa na kiongozi bora kama David, ndio maana aliamua kuwa upande wake. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Juni na David wakazama kimapenzi. Juni akafumba macho kwa ajili ya maji ya baraka. Bahati mbaya, Kole na Titi wakamwita bosi na kumletea video ya Isabella ambayo anajutia kwa kusema uongo kwamba mtoto alikuwa ni wa David. Ukweli ni kwamba mtoto sio wa David, lakini alikuwa na shida kumlea mtoto wake kwa sababu kwa sasa hana uwezo wa kumlea mtoto wake. David akafurahi na wasaidizi wake, lakini Juni akamwambia ni bora ukaenda kumsaidia mtoto wake hata kama sio mtoto wako. Hii italeta picha nzuri katika jamii kwamba unajali watu kwa kuwasaidia hata wale ambao walikuwa wanakuambia vitu vibaya, na hiyo itakujengea credit na watu watakupatia kula nyingi zaidi. David na Juni akaamua kuingia mtaani na kuweza kumwaga sera katika kampeni ya kutembea mtaa kwa mtaa. Wakawa wanamwaga sera zao kwamba kutakuwa na uongozi bora, lakini pia kutakuwa na uwajibikaji wa kila sekta na ataweza kutoa mikopo mbalimbali ya kuwasaidia jamii ya Ocala. Baada ya mazungumzo marefu ya kunadi sera zao, wananchi wakasema tunahitaji kuona kisi la dhati ukimpiga Juni. Wakaangaliana, David akawa hana jinsi, akamsogelea Juni na kuweza kumpatia maji ya baraka. Watu wakapiga kelele na kucheka sana. Ikawa haitoshi, watu wakaomba pia Juni aweze kumhagi David. David akamsogelea Juni, wakamwagi. Jambo lao likawa kubwa, likapendeza, umma ukawashangilia kuonyesha kwamba wamewakubali. Upande wa pili, Tony na Samara wanaendelea kula bata. Samara akawa anamkatikia Tony, wakiendelea kuenjoy. Mara message ikaingia kwenye simu ya Tony, kuifungua anakutana na video ya David na Juni wakinywa maji ya baraka. Ile issue ikamuuma sana Tony. Samara baada ya kuiona video, Samara akawa analalamika kwa nini Tony anaendelea kumfuatilia Juni, washaachana na yeye yupo pamoja na yeye na tayari kashamvisha pete, lakini kumbe Tony hana lake jambo. Juni akiwa kitandani amelala, mara message ikaingia. Juni alipoamka na kuiangalia message, anakutana na message ya Tony akashangaa. Lakini Tony alikuwa anahitaji milioni 40, la sivyo ataweka wazi ukweli wote kwenye media ili wajue kwamba ni propaganda, yule ni mpenzi wake na sio mpenzi wa David. Baada ya kukaa kikao, washauri wa David wakashauri ni bora apatiwe hiyo milioni 40 kwa sababu tayari wametumia nguvu nyingi na washakuwa na watu wengi ambao wanawasupport. Asipopatia huenda nguvu zao na jitihada zao zote zikapotea. Lakini Juni akawaambia ni bora asimpatie kwa sababu anamjua Tony, wakimpatia hiyo milioni 40 atahitaji tena milioni 100. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana tamaa lakini pia ana wivu sana. Kwa hiyo ni bora asimpatie. Lakini wafanyakazi wakasisitiza apatiwe kwa sababu inaweza kaleta matatizo. Juni akamwambia naombeni nikaongee naye kwanza. Juni akaenda kuongea na mpenzi wake Tony, akawa analalamikia kwa nini anaendelea kufanya hivyo wakati pesa kashapatiwa na kwa nini afanye hivyo. Tony hakujali, akasema yeye anachohitaji anahitaji milioni 40, la sivyo ataweka wazi picha za utupu yeye na Juni. Juni akamuuliza picha za utupu umezipata wapi? Akamwambia wakati tuna sex alimshuti kwa siri. Juni akaamua kuondoka zake. David akamuita Tony kwenye gari lake na kumwambia achane na hayo mambo mara moja, yeye anafanya kwa ajili ya kumsaidia Juni. Isingekuwa Juni wala singehangaika na hilo jambo. Lakini Tony akakomaa kwamba anahitaji milioni 40. David akamwambia atampatia shilingi milioni 10 na aweze kukaa mbali na Juni. Tony akawaka, haiwezekani kukaa mbali na Juni, kama anataka ampatie hizo milioni 40 na anampatia siku 3, la sivyo kila kitu atakiweka wazi. Juni akawa chumbani anawaza elewi nini kinaendelea. David akagonga mlango, Juni akamfungulia mlango. Walipokaa wakaongea sana mambo mengi sana, na kila mmoja akaonyesha kwamba ana hisia na mwenzake. Wakasogeleana karibu na kutaka kunywa maji ya baraka. Mara ngongongo, mlango ukagongwa. Kole akamwambia kuna ujumbe wako hapa, unahitajika sasa hivi kuujibu. Akamwambia nakuja. Wakataka kurudia tena kwa ajili ya kupata maji ya baraka, mara mlango ukagongwa tena, ngongongongo. David na Juni ikabidi wacheke tu, maana maji ya baraka hajabarikiwa. Ikabidi David aondoke na kumwacha Juni akiwa peke yake. Juni alifurahi sana kwa sababu tayari moyo wake umezama kwa David, akawa anafurahi paka anarusha miguu. Jiji akiwa anatoa habari mbalimbali za udaku na habari zingine za kisiasa, mara akatumiwa ujumbe kwenye simu yake. Alipofunua akaambia na ujumbe ambao ni surprise, inabidi aende nayo hewani. Kumbe alikuwa David. David akaenda hewani na kuambia leo anataka kuwapa ukweli wote juu ya mahusiano yake yeye na Juni. Ukweli ni kwamba mahusiano yao yalikuwa ni fake, lakini kwa bahati nzuri wamejikuta wamependana kweli. Hakuwa na nia mbaya ya kufake, lakini ameona ni muda mzuri wa kueleza ukweli, kwa sababu siku zote yeye ni mtu wa ukweli na moyo wake unampenda Juni, na kama wananchi ataamua kumchagua ni sawa kwake, na wasipomchagua pia ni sawa. Yeye anachoamini katika uwajibikaji na kufanya kazi ya kwenda kuletea maendeleo wananchi wa jimbo la Okala. Huku Kole na Titi wakawa wanamlaumu, alichokifanya kimesababisha followers kupungua, lakini pia hata media ambazo zilikuwa zinamsupport zimepunguza kumsupport, na hii inaweza kuleta shida katika uchaguzi wake, huenda akakosa kuwa mshindi wa jimbo la Okala. Wakiwa nyumbani, David na Juni wamekaa, mara Tony akawa anaingia tena kwa kuvimba, anayumba kwa madaa kama kwake vile. Alipokaa akamwambia, nimekuja kufata zile milioni zangu 50 na sitaki maelekezo mengi, la sivyo video na picha nitaziweka mtandaoni na utakosa kura. David akasisitiza kwamba atampatia milioni 10 na uweze kuondoka. Tony akawa analalamika haiwezekani, yeye anataka milioni 50, wampatie milioni 10. Akawa na mind ile kinoma noma. David akamwambia kazi ni kwako, kuchukua milioni 10 au kuondoka zako. Tony akaona huu ni upuuzi, akawa anavimba sana na waka. David akakasirika na kusimama na kumwambia umekuja katika himaya yangu, naweza kufanya chochote na hutoweza kunifanya chochote. Akamwambia kama unaweza kufanya chochote, rusha hata ngumi yako moja, nikupasue, nikuumize kila kitu na nikupoteze katika hii ramani. Tony baada ya kusikia vile akaanza kuwa mpole, akaona Mwamba kumbe kakasirika kwa sababu ni maarufu na anaweza kufanya chochote kile. Wakati huo upande wa pili Junior anatabasamu na yeye hakutegemea kwamba David angeweza kuwa mkali na kumwakia Tony. Tony akawa anaomba ni bora apatiwe tu hiyo milioni 10 aondoke zake, lakini David akamind ile kinoma noma na kuamua kumfukuza Tony nyumbani kwake. Tony akawa na jinsi, ikabidi aondoke tu. Siku ya uchaguzi Tony na Junior akaamua kwenda mbali zaidi kwenye zoo ya mbali ili kuweza kubarizi, kwa sababu anaamini asilimia 90 anakwenda kupoteza uchaguzi kwa sababu watu tayari wamekosa imani na yeye. Wakaingia kwenye zoo, wakawa wanatembea kila sehemu, wakaenjoy, wakala msosi pamoja, wakawa na furaha ile kinoma noma, mahaba yakaongezeka, wakawa wanapita kila sehemu nzuri, wakalala, wakapiga kiss, wakafanya yote ambayo anatakiwa kufanywa kama mtu na mpenzi wake. Kifupi, wapenzi hao wameendana ile kinoma noma, wanafurahia mapenzi, wanaenjoy. Hii ndio pikniki ambayo wabongo wengi wanatamani kuyaishi maisha haya, lakini tatizo linakuja kwenye pesa. Haya ndio maisha ambayo David na Junior wameamua kuishi. Wakiwa katika enjoyment, Kole na Tito wakampigia simu na kumjulisha kwamba ameibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kuwa mbunge wa Okala. David na Junior wakafurahi ile kinoma noma, wakashangilia, wakawa wanatembea huku wakirukaruka wakifurahi kwamba wamekuwa washindi na ukweli umewafanya waweze kuchaguliwa na kuwa huru. Sasa wanaenjoy yeye na David. Sijui habari ya Tony na Samira, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu ya Africanflix.